Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi ta'ala haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala wa khayral hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu birahmatika min adhabin nar. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu, fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa yeye ndiyo anayestahiki kushukuriwa na viumbe wote waliotangulia kabla yetu na watakaokuja baada yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia vikao kama hivi anavyotujaalia kutukusanya, iwe ni katika jumla ya asbabu zitakazotupatia radhi zake na kuingia katika pepo zake siku ya Kiyama. Darsa letu la tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho bado linaendelea katika sura ya 10, Suratu Yunus. Na katika darasa zilizotangulia Allah Subhanahu wa Ta'ala alituelezea matokeo yaliyotokea baada ya kupelekwa Musa na Harun kwa Firauni na watu wake, na hatua zilizochukuliwa baada ya Firauni na watu wake kumkataa Nabii Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu katika aya ya 93 anatuambia matokeo yaliyotokea, anasema walaqad bawwa'na bibani Israila mubawwa'a sidiqin, baada ya kuwaangamiza Firauni na watu wake, Firauni na jeshi lake, anasema subhanahu wa ta'ala, walaqad bawwa'na bani Israila, kwa hakika tuliwaweka wana wa Israila mubawwa'a sidiqin, makazi bora kabisa, tuliwaweka katika mazingira yanayofaa kuishi mwanadamu. Warazaqnahum, tukawaruzuku minat-tayyibati, katika vile vizuri vizuri vya halali ambavyo hawakuwa na uwezo wa kuvipata kabla ya hapo. Famakhtalafu, hawakutofautiana wana wa Israila juu ya ujio wa Mtume Muhammad na ukweli wake, hata jaahumul ilmu, mpaka pale ulipowajilia ujuzi. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyama, kwa ikhtilafu ambazo zilikuja kutokea baada ya ilmu waliopewa na Allah. Allah anasema atatoa hukumu na maamuzi baina ya wana wa Israila hao yaumal qiyama, bima kanu fihi yakhtalifun, kwa yale ambayo walikuwa wakikhitalifiana. Tulizungumza katika wiki iliyopita wakati tulipokuwa tukikamilisha darasa letu, tukasema kwamba nafasi iwe ya madaraka au iwe nafasi ya ufalme au iwe nafasi ya mali na utajiri, hiyo nafasi siyo hakimiliki ya mtu, bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anayemfikisha katika nafasi hiyo huyo mwenye kufika katika hiyo nafasi. Na ndiyo hivyo hivyo alivyotusimulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qasas, akatwambia wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, wakati huu tunawaangamiza Firauni na watu wake, tunachokitaka annamunna, kuwaneemesha, kuwapa maisha bora, kuwapa maisha ya starehe, kuwaweka kwenye madaraka na nafasi. Ala alladhina stud'ifu, wale ambao walikuwa wakikandamizwa, wale ambao walikuwa wakinyanyaswa, fil ardhi, katika ardhi ya Misri. Wanajalahum aimmatan, tunataka tuwafanye wao sasa kuwa viongozi. Wanajalahum aimmatan, hapo ni mahala pa kupazingatia sana, isiwe mtu amefikishwa katika nafasi ya uongozi akatumia kila analoweza kuwakandamiza wengine, kwamba nafasi hiyo wasiifikie wengine, akajihisi kama kwamba yeye ndiyo mwenye haki miliki ya mahala hapo. Hakuna mwenye uwezo wa kuizuia nafasi hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu ameshaamua kwamba sasa nataka kumuweka mtu mwingine. Sio hila, sio mipango, wala sio ujanja, wala sio mikakati madhubuti inayomfanya mtu kufika katika nafasi fulani, iwe ya madaraka au ya mali. Ujumbe ndio huu unaotoka kwa Allah katika Al-Qasas, anasema wanuridu, tunataka hivi sasa, annamunna ala alladhina, kuwaneemesha na kuwapa maisha bora wale watu ambao kwamba studhifu, waliokuwa wakikandamizwa. Na katika aya na sura mbalimbali ukisoma utayaona mateso na maisha ya Bani Israila yaliyokuwa wakiyaishi kutoka kwa uongozi na utawala wa Firauni. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema pamoja na kwamba Firauni alikuwa na mikakati yote ili yeye kubaki katika nafasi na madaraka aliyonayo, mwenye utawala wa kweli na mwenye ufalme wa kweli na mwenye mamlaka ya kweli, Allah subhana anatangaza wanuridu annamunna ala alladhina. Sasa umefika wakati tunataka na wao kuwapa maisha bora wale watu ambao kwamba studhifu, waliokuwa wakiteswa, waliokuwa wakidhalilishwa, waliokuwa wakikandamizwa fil ardhi, katika ardhi ya Misri.
Hapa tunaizungumza ardhi ya Misri ndiyo iliyokuwa mnasaba wa uteremkaji wa aya, lakini alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Mazingatio ya aya, tusiiangalie ardhi ya Misri tu. Mazingatio ya aya, tusimuangalie mfalme wa Misri tu, bali ardhi ya nchi yoyote, bali mfalme wa nchi yoyote. Mwenyezi Mungu anautangazia ulimwengu, hata kama atakuwa katili wa kiasi gani, hata kama atakuwa na maguvu ya kiasi gani, hata kama atakuwa na mikakati ya kiasi gani, lakini ikifika wakati Mwenyezi Mungu wa kumuondoa mfalme huyo, atamuondoa kwa wepesi na urahisi sana, kwa sababu yeye ndiyo mfalme wa wafalme. Wanajaalahum, wale waliokuwa wakikandamizwa, wale waliokuwa wakiteteswa na kunyanyaswa, Allah anatangaza tunataka tuwafanye aimmatan, kuwa wao sasa ndio wawe viongozi, wawe wenye na mamlaka. Wanajaalahumul warithina, alafu tuwafanye wao ndio watakaokuwa warithini wa yale majumba makubwa, yale maisha ya starehe, zile nafasi ambazo walikuwa wakiziangalia labda kwa darumini kule. Sasa tunataka wao ndio wakaishi katika nafasi hizo. Wanumakina lahum fil ardi. Aya zikaendelea, subhana anasema tunataka kuwamakinishia wao, kuwawezesha, tunataka kuwapa miundombinu fil ardhi, katika ardhi ya Misri wale wanyonge tuwawezeshe. Wanuria Firauna, na madhumuni yetu tumuonyeshe Firauni wa Haman na kamanda wake Haman, wajunudahuma minhum ma kanu yahdharun. Firauni na askari wake walikuwa wanawaua watoto wa kiume wa kibani Israila kwa kutahadharia madaraka yao yatakuja kuondoka. Sasa tunataka tumuonyeshe Firauni, pamoja na mauaji uliyoyafanya, lakini bado Mwenyezi Mungu anataka kukunyang'anya madaraka. Kwa maana hiyo ndiyo akatwambia katika Suratu Shuarai, fa akhrajnahum, ulipofika wakati Firauni na jeshi lake, Firauni na makamanda wake, tukawatoa min jannatin, tukawatoa katika mabustani, majumba mazuri mazuri yaliyokuwa yamewekewa mafensi, majumba mazuri mazuri yaliyokuwa na ulinzi wa kutosha. Fa akhrajnahum, tukawatoa katika majumba hayo, min jannatin wa uyunin, tukawatoa katika majumba yenye maswimming pool, watu wanaogelea wanaenjoy, wa kunuzin, tukawatoa katika makanzi ya mali, wa makamin karim, tukawatoa katika makazi ambayo anastahiki mwanadamu kuwa anaishi katika makazi hayo. Allah anasema kadhalika, vitu vyote hivyo, wa aurathnaha bani Israil, tukaamua sasa kuwapa wana wa Israeli. Kwa hivyo isitokee mtu akawa anayafanya anayoyafanya akidhani hapo alipokaa kwa mikakati na mipango yake labda atawazuia watu wengine wasifike hapo. Elewa kama unafanikiwa hilo, ni kwamba Mungu angali kukuzungushia ule muda wako, lakini ukishamaliza Utaondoka. Kwa hivyo tunachokumbushana hapo cha msingi, kufika ile nafasi ya mwisho isikufanye kuwa na jeuri, isikufanye kuwa na dhulma, isikufanye kuwa katili, kwa sababu nafasi hiyo inazunguka. Siku Mwenyezi Mungu akitaka itapita hiyo, iende kwa wale unaowakandamiza. Sasa hao unaowakandamiza na wao unawajua Mungu atawapa hurma au la. Inawezekana na wao wakikaa pale, sasa utachezea kimondo wewe. Sawa. Mama Balkisi baada ya kuletewa barua na yule Hudhudi inatoka kwa Suleiman, alipowashauri makamanda wake, kawaida ya majeshi wao sio busara, maguvu tu, wakamwambia sisi nahanu ulu quwwatin, kama unavyotujua mama, sisi ni watu wenye maguvu sana, lakini angalia wewe, sisi tunakuangalia wewe, ndiyo kiongozi wetu. Ukisema nendeni, hatuna tunapoogopa, lakini sisi tunakuangalia wewe. Makamanda wanamwambia Mama Balkis, akamwambia basi ikiwa hivyo nilitaka tuwe pamoja, inni mursilatun ilaihim bihadiya, mimi nitawapelekea zawadi. Ikiwa ni mfalme huyu akipata zawadi mdomo utazimika, sababu watu wa dunia wanataka pesa tu. Kwa hivyo mimi nampelekea zawadi. Kama ni mfalme Suleimani, ni mtu wa dunia, ukisha kumpelekea pesa mdomo hakuna tena. Hata unaowasikia wanapiga kelele, tunaonewa, tuko vile, lakini akipenyezewa mfuko huko utamsikia akapotea tu kimya. Jamani, huyu mtu vipi? Kumbe domo lishajaa peremende, hawezi kufunua tena, anaogopa peremende yake itaanguka. Inni mursilatun ilaihim bihadiya, na wapelekea zawadi. Alafu fanadhira, nitaangalia bimadha yarjiul mursalun, watarudi na ujumbe gani wale nitakao watuma. Kwa sababu gani alifanya hivyo? Alitoa somo akasema, ndipo tunapopataka innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yafalun. Siku zote wafalme wakisha kuchukua nafasi, wale waliokuwa wafalme kabla katika nchi ile wanaweza wakafanywa duni na tukaja tukadhalilishwa hapa. Kwa hivyo mimi kwanza ninapeleka ujumbe. Sasa tunawatahadharisha aliyo katika ufalme, aliyo na mali, asijione kuwa na mali yeye mwaka 2023 akadhani katika miaka ya 2000 huko nyuma 99 hawakutokea matajiri. Walikuwepo matajiri huko, zamu yao imepita, wamefilisika, ndio yeye sasa kawa maarufu. Kwa hivyo kwa utajiri wake asiwanyang'anye watu, asiwanyanyase watu, asiwadhalilishe watu, akajiona kuwa ndiyo kafika. Aelewe kulikuwapo wengine wamepita, imekuja zamu yake. Watilkal ayamu nudawiluha baina nnas. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema inna rabbaka, kwa wale Mayahudi waliokuja kuhitalifiana baadaye, hakika ya Mola wako yakudhi bainahum, yeye ndiyo atakayeamua baina yao, yaumal qiyama, siku ya kiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, katika kile ambacho wamekuwa wanadamu au wana wa Israila wamekuwa wakihitalifiana. Tayib, ay famakhtalafu fi amri ddini illa min ba'di ma jaahumul ilmu wa huwa at-tauratu allati fiha hukmullah. Ndani ya Taurati ndiyo mwenye hukumu ya Mungu. Wao wamekuja kuhitalifiana baada ya kuja Taurati. Wa hadha dhammun lahum, Na hili kama ni tukano au lawama kwao, lianna ikhtilafahum kana bisababi dini, ilikuwa ikhtilafu yao kwa sababu ya dini. Wadinu, na dini kimsingi, yajmau, dini kazi yake kuwaleta watu pamoja, ndio agizo la dini. Waatasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, dini hili ndiyo agizo lake. Wala yufarriqu, dini haiwagawi watu kama tulivyo leo sisi tuko katika dini, lakini ukimsikia shekhe huyu anavyomzungumza shekhe huyu, unaweza ukasema shekhe huyu wa Kinaswara, huyu ndiyo shekhe wa Kiislamu. Kumbe wote hao wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ajabu, ajabu. Wayuwahidu, dini inawafanya watu wote kuwa kitu kimoja. Wala yushatitu, wala dini haiwagawi watu. Qala Tabariyu, Imamu Tabari anasema kanu qabla an yub'atha Muhammadun, Mayahudi walikuwa kabla ya kupelekwa Mtume Muhammad, mujtamiina ala nubuwatihi, wote walikuwa wanakubaliana kwamba kuna mtume anakuja akhiru zaman, jina lake ni Muhammad, kwa sababu Taurati imeandika hivyo. Wal iqrari bimabaathihi, walikuwa wanakiri kwamba mtume huyo atakuja. Falamma jaahum ma arafu, alipowajilia au kilipowajilia wanachokitambua, kafaru bihi ba'dhuhum, walikufuru kumkataa Nabii Muhammad baadhi yao, wa amana alba'dhu, wakaamini baadhi ya wengine. Fadhalika ikhtilafuhum. Imamu Tabari anatuambia hiyo ndio ikhtilafu iliyokusudiwa hapa. Tayib, fa in kunta fi shakkin, maneno haya kwa upande wa Bwana Mtume yamekuja ala tariqi lfardhi, anaambiwa yaliyotokea kwa Firauni, yaliyotokea kwa Musa na watu wake ni haya. Fa in kunta fi shakkin, ikiwa wewe umo katika wasiwasi, mimma anzalna ilaika, kutokana na kitabu tulichokuteremshia, fas'alil ladhina yaqrauna alkitaba min qablika, waulize Mayahudi, waulize Manaswara ambao wao ni wasomi wa vitabu kabla yako, ili uweze kufahamu taarifa hizi ni za uhakika au si za uhakika. Maneno haya kuambiwa Bwana Mtume ala tariqi lfardhi wattaqdir, sio kama kwamba Bwana Mtume alikuwa na shaka. Tunafahamiana, hadha ala sabili lfardhi wattaqdir, ay in furidha, ikiwa patakadiriwa, annaka shakakta, kwamba wewe Muhammadi umetia wasi na shakashaka, fasal, basi uliza. Qala Ibnu Abbasi, Ibn Abbasi anatwambia kwa ufupi, lam yashuka nabiyu, Bwana Mtume hakupatapo kutia shaka, walam yasal, na wala hakuuliza kwa sababu hakuwa na shaka. Wakala Zamakhshariyu, Imamu Zamakhshari anasema hadha, maelezo haya ala alfardhi watamthil, yamekuja kwa njia ya kukadiria na kupiga mfano. Kaannahu qila, kama kwamba pamesemwa kuambiwa Bwana Mtume, fa in waqaa shakkun mathalan, ikiwa itatuka shaka kwa mfano, wa khayala laka shaitanu khayala, alafu sheitani akaja kukuletea wasiwasi na pepesi pepesi, Takdiran, kwa njia ya kukadiria tu. Fasal ulamaa ahli lkitabi, waulize wanawazuoni wa Kiyahudi na Manaswara, waulize. Wa farqun adhim, na baina ya aya hii na aya iliyokuja katika surati Hud kuna tofauti kubwa sana. Ile aya kule inasema wa innahum lafi shakkin minhu murib, kwamba hao Mayahudi wana shaka na Qur'ani, tena shaka ya mbali sana. Au wale Waarabu Makuraishi wana shaka na Qur'ani, tena shaka ya wasiwasi kweli kweli. Tofauti maelezo yale na maelezo yaliyokuja kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanawazuoni wengine kama Al-Imamu Al-Qurtubi, yeye anasema hii aya khitabu amepelekewa Bwana Mtume, fa in kunta, lakini waliokusudiwa ummati wake Bwana Mtume, kwa maana wakiwa na wasiwasi ummati wako kuhusiana na haya tuliyoyasema, waambie wawaulize ahlul kitabi, Mayahudi na Manaswara. Lakini kuhusiana na shaka siyo kwa Bwana Mtume, siyo sifa yake. Tumefahamiana? Tayib, fa in kunta fi shakkin. Kwa hivyo khitabu hii anasemezwa Bwana Mtume, lakini wanakusudiwa wafuasi wa Bwana Mtume. Na hiyo katika Qur'ani imekuja sehemu nyingi. Mfano wake katika surati Talaq, Allah anamkhutubu Bwana Mtume, ya ayuhan nabiyu, ewe mtukufu wa darja. Alafu anasema idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, munapotaka kuwacha wake, sio tu mtu amekurupuka kashakerwa tu basi ndio wakati wa kutoa talaka. Talaka haitoki mtu akikurupuka tu, mtu akikasirika tu. Talaka ina utaratibu wake pia, kama ilivyokuwa mtu hakurupuki kwenda kumuoa mtoto wa mtu akamkamata akenda naye kwa kadhi au kwa babake, niozeshe huyu, zinafuata taratibu mpaka unafika kuoa. Hal kadhalika mtu hakurupuki kutoa talaka, vivyo hivyo. Haachwi mwanamke akiwa katika hedhi, haachwi mwanamke ikiwa yuko katika twahara, lakini twahara yenyewe mwenye shamba kashaingia shambani. Haachwi mwanamke katika hali kama hizo, hata kama talaka itaswihi, lakini aliyeacha katika talaka hizo atakuwa amepata dhambi. Kwa hivyo anaambiwa Bwana Mtume, angalia, ya ayuhan nabiyu, tafsiri yake wanazungumza wanawazuoni, ya ummatan nabii, enyi ummati wa mtukufu wa darja, idha talaqtumun nisaa, mnapotaka kuwacha wake, fatalliquhunna liiddatihinna, waacheni kwa kuzingatia utaratibu aliyoutaka Mwenyezi Mungu kuwaacha wake. Kwa sababu katika hutuba ya ndoa unapoozeshwa kuna maneno yule msomaji hutuba anakwambia, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi, huyu mke huyu unaozeshwa bwana mkubwa wewe kwa kuzingatia misingi yote aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Min imsakin bima'rufin, huyu mke ukenda kukaa naye huyu, Mungu amekutaka uishi naye kwa wema. Wema umekusanya, sio mlango wetu leo. Au tasrihim bi ihsanin, na ikifika umeshindwa basi hata kuachana watu waachane kwa wema vile vile.
Ihsanin, waachane kwa wema vile vile. Ukimwacha mke baada ya kumuingilia katika tahara hiyo, humfanyii ihsani. Kwa sababu gani? Unamrefushia eda. Hal kadhalika ukimwacha mke katika hedhi, vile vile sheria haikutaka umuache hapo, humfanyii ihsani. Na ndio maana ikaja ukitaka kuacha mke utumie, limekuja neno ihsani. Ili neno ihsani katika misingi ya dini ile mitatu, antaabuda Allaha kaannaka tarahu, maana yake uwe unamuacha mke kama kwamba Mungu yuko mbele yako anakuelekeza, sasa muache hivi. Fa in kunta fi shakkin, ikiwa utakuwa katika shaka na wasiwasi, mimma anzalna ilaika, kutokana na kile ambacho tumekuteremshia. Ndiyo tumesema makusudio khitabu, anazungumzwa Bwana Mtume, lakini waliokusudiwa ni ummati wa Mtume. Qala ba'dhuhum alkhitabu linnabii walmuradu ghairuhu, lakini wanaokusudiwa sio Bwana Mtume. Bwana Mtume hawezi kuwa na shaka, alafu hicho alicho na shaka nacho ndo anatusomea na kutusomesha. Tumefahamiana. Fas'alil ladhina yaqrauna alkitaba, Allah anamwambia Bwana Mtume au wafuasi wake alio na shaka na wasiwasi, fas'alil ladhina, basi waulize wale watu ambao kwamba yaqrauna alkitaba, wanaosoma kitabu cha Taurati au Injili, min qablika, waliotangulia kusoma. Ay isal ahla alkitabi alladhina yaarifuna at-taurata wal-injil, wanaoijua Taurati na Injil. Fa inna dhalika, kwa sababu hilo, muhaqqaqun indahum, limehakikishwa mbele zao, kama kasasna alaika, kama tayari tulivyokwisha kukusimulia. Walgharadhu, madhumuni ya aya yenyewe, dafu shaki an qisasil Qur'ani, kuondosha shaka kuhusiana na visa vyote vinavyozungumzwa na Qur'ani. Ilikuwa hivi, ilikuwa Nuhu hivi, ilikuwa Lutu hivi, ilikuwa Saleh hivi, ilikuwa Yusufu hivi. Visa vile vyote visije vikaonekana ni visa vya kutunga na ni visa vya kuwafanya watu wakae tu wasikilize, hakuna chenye maana. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhana anasema wa kullan naqussu alaika min ambai rusuli, kila tukikusimulia habari za mitume waliotangulia, madhumuni makubwa linuthabbita bihi fuadaka, upate nguvu zaidi, upate imani zaidi. Na kwa kupitia aya hii anatusomesha Subhana, jambo lolote usilolijua si wasia, si busara kulikataa kwamba hili halipo. Si kwamba hata kama umesoma itakuwa ndio kila kitu ukijue. Huyu Mtume Muhammad anaambiwa bado fasal, uliza, uwaulize ahlul kitab. Na huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Itakuwa mimi na wewe kama jambo hukulijua wewe iwe ndio halipo, kama jambo hukulijua wewe iwe ndio halifai, kama jambo hukuliona wewe ndio liwe halipo. Haiwezekani. Mungu anamwambia Bwana Mtume, fasalil ladhina, waulize wale watu ambao kwamba yaqrauna alkitaba min qablika. Na hapa kuonyesha waliotangulia kusoma hao ni bora kuliko wanaokuja. Anaambiwa Bwana Mtume awaulize waliotangulia kusoma. Tayib, laqad jaaka alhaqqu min rabbika, Allah anamwambia mtume wake, Au Allah ananambia mimi na wewe kwa njia ya khitabu, laqad jaaka alhaqu, huu ni ukweli uliokujia, min rabbika, ukweli huu unatoka kwa Mola wako, usiwe na shaka. Laqad jaaka alhaqu, kadi ikiingia katika fi'lu madhi ina maana ya tahqiqi, kwamba kinachosemwa hakina shaka ni cha uhakika. Alafu imekuja lamul muzahlaqa au lamul qasami, laqad jaaka alhaqu, wallahi, kwa hakika huu uliokujia ni ukweli. Ukisema Qur'ani ni ukweli sawa, ukisema dini ya Uislamu iliyokujia sawa, ukisema ukweli wa Mtume Muhammadi sawa, ukisema ukweli wa hichi kisa sawa. Laqad jaaka alhaqu, wallahi, kwa hakika umekujilia ukweli. Aijaaka ya Muhammad albayanu, umekujia ubainifu, alhaqu, wa kweli kabisa, walkhabaru sadiqu, na zimekujia habari za kweli, alladhi, habari ambazo la ya'tarihi shakun, hazipaswi kabisa kuingiliwa na wasiwasi yoyote. Na hapa ni Qur'ani tukufu. Tuizungumze Qur'ani, ndio ukweli wa uhakika, ukweli ambao haupaswi mtu kuwa na shaka nao katika jambo lolote, kama ilivyokuja katika ile aya ya pili ya sura ya pili, dhalika alkitabu la raiba fihi. Qur'ani au misahafu tuliyoikamata ndani ya mikono yetu ni kitabu ambacho hakipaswi kutiliwa shaka na wasiwasi. Kitabu hiki hudan lilmuttaqin, ay hadin, wenye kukishika, wenye kukifata, wenye kukiamini, wenye kukifanyia kazi. Hadin, kinawaongoza kuwapeleka katika tariqi salama, tariqi najati, tariqi lfauzi, tariqi ljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, mwenye kupita humu, mwenye kupita humu, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi njia ya kufika peponi humu. Fala takunanna minal mumtarin. Allah anarudia tena, usije ukawa, usije ukawa kwa lanahia na nuni taukidi thaqila. Fala takunanna, usije ukawa, usije ukawa minal mumtarina, miongoni mwa wale watu walio na shaka bado kuhusiana na Qur'ani, walio na shaka bado kuhusiana na utume wako, walio na shaka bado kuhusiana na Uislamu. Usiwe katika kundi la watu hao. Kila lililosemwa na Qur'ani, huo ndio ukweli. Ukisikia siku ya Kiyama Mungu anatunukulia maneno ya watu wa motoni, wataulizwa watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, wanaulizwa kwani kosa gani lililosababisha nyinyi kwenda motoni? Watu wa motoni wenyewe watasema lam naku minal musallina, sisi kosa letu hatukuwa tukiswali. Kwa hivyo elewa, mtu asiyoswali, hili ndiyo neno lililokuja katika Qur'ani, usiwe na shaka nalo kwamba kama mtu hataki kutekeleza swala huwa min ashabi nar, kwa mujibu wa aya ilivyo wazi. Lam naku minal musallina, hatukuwa tukisali. Na swala yenyewe swala gani? Swala ile tanha anil fahashai wal munkar. Swala hiyo siyo swala unaswali unaroga, swala unaswali unazini, swala unaswali mtu wa riba, swala unaswali msengenyi. Swala ikukataze na yale yaliyoyakataza Mwenyezi Mungu, na hiyo ndiyo sifa ya swala ya kweli kweli. Lianna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa nini swala inafika hapo?
Allah anasema wala dhikrullah, swala ni dhikri, ni utajo wa Allah. Ukianza tu Allahu akbar, wala dhikrullahi akbar, dhikri ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo Qur'ani kila inalolisema elewa huo ni ukweli. Fala takunanna minal mumtarin, ay fala takun minashakin almurtabina, walio na wasiwasi. Wala takunanna minalladhina kadhabu biayati llahi. Katazo jengine Allah anamzungumza kila Muislamu, anamzungumza kwa kusema wala takunanna, wala wewe Muislamu usije ukawa minalladhina kadhabu biayatina, miongoni mwa wale wanaozikadhibisha wakazisema uongo aya zetu. Na kuzisema uongo aya za Mungu sio lazima midomo ya mtu inyanyuke kusema wala taqrabu zina. Maneno hayo uongo mtupu. Sio mpaka useme hivyo, eh? Sio mpaka useme hivyo. Kuna kaida watu wanasema lisanul hali, hali yako ndiyo itakayofahamisha aya za Mungu unaziamini au huziamini. Mungu kakwambia wala taqrabu zina, usiikaribie zinaa, innahu kana fahishatan wasaa sabila. Wewe sio kuikaribia ukawa unazini kabisa, maana yake unasema ni uongo mtupu katazo hili. Mungu kakukataza usilewe. Sasa wewe ukiwa unalewa, maana yake unaikadhibisha Qur'ani iliyokwambia kulewa haramu. Hiyo ndiyo lisanul hali. Hali yako itafahamisha unaikubali Qur'ani au huikubali Qur'ani, unamkubali Mtume Muhammad au humkubali Mtume Muhammad, unaiamini siku ya Kiyama au huiamini siku ya Kiyama. Ukiambiwa ukikamatwa unaiba dukani mwa mtu utakwenda chuo cha mafunzo, si unaogopa kuiba? Kwa sababu unaamini nikikamatwa nitakwenda chuo cha mafunzo kweli. Lakini ukiambiwa kama huswali utakwenda motoni, bado huswali, maana yake huamini. Tunafahamiana eh? Tayib, wala takunanna minalladhina kadhabu biayati llahi, usiwe katika wenye kuzikataa na kuzikadhibisha aya za Mungu. Ay la tukadhibu bishaiin min ayati llah. Kule katika aya nyingine anatuambia hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wanakwenda ovyo. Ndio alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, hawaongozani na Qur'ani. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru biayati llah. Sababu ya kuwa watu wanakwenda ovyo ni kwa sababu wanatofautiana na aya za Mungu. Sawa? Tayib, fatakuna, ukija ukazikataa aya za Mungu, ukija ukenda kinyume na aya za Mungu, utakuja kuwa minal khasirina, miongoni mwa hao tuliowataja. Sawa, utakuwa miongoni mwa waliokula hasara ambao Allah ametuishiria kwa kusema hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, utakuja kuwa minal khasirin ukenda kinyume na aya za Mwenyezi Mungu. Ay fatusbih mimman khasira dunyahu wa akhiratahu, Utakuja katika kuwa waliohasirika dunia yake na akhira yake. Qala al-Baidhawi, Imamu al-Baidhawi anasema wa hadha min babi tahayiji wa tathbiti, anachokikusudia Mungu hapa kutuhimiza na kututaka tuthibiti katika kuziamini aya za Mungu na kuzifanyia kazi. Wa qat'i atma'i almushrikina, na tuwakatishe tamaa makafiri wasije wakafikiria na kuwaza labda kuna siku moja Waislamu watakiacha kitabu chao na kufuata miongozo yao. Wakati huo Waislamu haya walikuwa wanayakamata, lakini leo makafiri kwa sehemu kubwa wameshatuzonga, Wameshatuzonga makafiri. Uislamu, Qur'ani yetu imebaki msikitini, na humo msikitini mwenyewe ukizungumza jambo, ikiwa watu wa dunia hawakulipenda, nalo litaonekana wewe hukulisema kwa ajili ya Mungu, bali umelisema kwa ajili ya kuwakera watu na dunia yao. Tayib, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, innal ladhina, hakika ya wale watu ambao haqqat alaihim, limeshawajibika juu lao kalimatu rabbika, lile tamko la Mola wako, liko tamko la Allah alilosema katika Qur'ani, la amla anna jahannama, wallahi nitaijaza jahannam minal jinnati wan nasi ajmain. Sasa wale ambao limethibitika tamko hili kwao, la yu'minuna, hao hawataamini hao. La yu'minuna, hao hawataamini. Walau jaatuhum kullu ayatin, hata kama zitawajilia dalili zote za kuonyesha Mungu mmoja, dalili zote za kuonyesha mtume ni mtume wa haki, dalili zote za kuonyesha Qur'ani ni kitabu cha haki, zitakuja dalili zote, lakini kwa kuwa wao limeshathibitika kwao tamko la Allah subhana, la amla anna jahannama, jahannamu nitaijaza, minal jinnati wan nasi ajma'in, nitaijaza. Ay wajabat alaihim kalimatul adhabi biiradati llahi alazaliya, kwa irada ya Allah subhana ya azal. Allah anasema la yu'minuna, watu hao hawataamini. Walau jaatuhum kullu ayatin, hata kama zitawajilia dalili zote. Ay la yusaddiquna wala yu'minuna abada walau jaatuhumul barahinu wal mi'ujizatu, hata kama zitawajilia dalili na miujiza mbalimbali. Makuraishi wa Maka mwezi wameutaka wenyewe upasuke. Mtume akawauliza, mtaamini kwa kupasuka mwezi? Wakasema naam. Mtume akamuomba Allah subhana, wakauona mwezi umepasuka pande mbili. Baada ya kutokea hilo, kilichofata wao walichokiona, walichokitambua ni kusema sasa mtume huyu Muhammad amebobea katika uchawi. Iqtarabati saatu wanshaqa alqamaru wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihirun mustamiru. Hivyo ndivyo ilivyo ikawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia mtu ikisha kuthibitika kwamba yeye min ashabi nari la yu'minuna, hawataamini watu hao hata kama jaatuhum kullu ayatin, hawaamini hao hata yarau ladhaba alalim, wao watakuja kuamini wakati adhabu ndiyo inaonekana, wakati ambapo hata kama wataamini ile imani yenyewe haiwezi kuwasaidia tena, Haiwezi kuwasaidia tena.
Wanaamini wakati sio wa kuamini. Sawa sawa na mtu anawakuta watu wanavuna, alafu yeye ndo anachukua jembe sasa kuanza kulima na kupanda. Anapanda wakati wa kuvuna, hawezi kuvuna huyo. Tunafahamiana? Tayib. Hatta yarau aladhaba alalim fahinaidhin, wakati huo yuuminuna, wataamini kama amana Firaunu, kama alivyoamini Firauni katika aya zilizotangulia. Walakin la yanfauhumul imanu, lakini wakati huo imani yenyewe itakuwa hawainufaishi tena, haiwanufaishi tena. Yauma yatadhakaru linsanu wa anna lahu dhikra, kuna siku mwanadamu bila ya kukumbushwa yeye mwenyewe atakumbuka, lakini wa anna lahu dhikra, hakuna faida tena kukumbuka kwake. Siku ya kufufuliwa viumbe kutoka katika makaburi yao, Allah anasema, watasema wale makafiri, man ba'athana min marqadina, nani aliyetuamsha kutoka katika malalo yetu? Wanatuambia wanawazuoni wao wenyewe watavuta kumbukumbu, alafu waseme hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun, kumbe ndio ile ahadi aliyoahidi Mungu kwamba kuna siku ya kufufuliwa. Kumbe wale mitume wamesema kweli. Lakini wapi tena? Shafahamu? Watakuja kusema hivyo watu, au watu wakati wa kuvuliwa roho wanaitamani imani, lakini sio wakati huo. Huwezi kuswali tena, huwezi kufunga tena, huwezi kuhiji tena, huwezi kuacha machafu tena. Unatamani tu unatamani urudi katika dunia uje kujirekebisha. Lakini nafasi hiyo, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Tayib, anatuambia hata yarau ladhaba alalim, mpaka waione adhabu yenye kuumiza. Allah anasema falaula kanat qaryatun amanat fanafaaha imanuha. Maelezo ya aya kidogo hapo yako neno falaula, hii ina maana fahalla kanat qaryatun, kwa nini kisiwepo kitongoji wahidatun kimoja, minal qura, katika vijiji lati ahlaknaha, ambavyo tumeviangamiza. Tabati, kilichotubia anil kufuri, kikaacha ukafiri wakati wa kuiona adhabu. Wa akhlasatil iman, wakaitakasa iman inda muayanati ladhabi, wakati wa kuiona adhabu. Fanafaaha imanuha min dhalika alwaqti, kikanufaishwa kijiji hicho kwa kuamini wakati adhabu ishakuwa inatokea. Kwa nini kisiwepo hata kijiji kimoja? Kwa maana hakuna hata kijiji kimoja ambacho kilikufuru, lakini ilipoonekana adhabu inakuja, wale watu wa kijiji wakaamua kurudi kwa Allah, tusamehe ya Rabbi, tunatubu ya Allah. Illa qauma Yunus, lilitokea hilo kwa taifa moja tu, haijapatapo kutokea watu wa muasi Mungu, Mungu analeta adhabu, alafu wakati huo sasa ndio mtu asema nimetubu, nimetubu. Toba hiyo kwa Mungu hakuna, illa qauma Yunus, isipokuwa watu wa Yunus. Unajua watu wa Yunus walipona kwa sababu gani? Kwa sababu Yunus mwenyewe alipowafahamisha watu wake kuhusiana na adhabu siku fulani, kama hamtaamini, kama hamtarudi kwa Allah, itawajilieni adhabu. Yunus akaona ile adhabu kama kwamba inachelewa, na yeye ni binadamu. Ikija ikafika ile siku adhabu haijaja hapa, mimi nitakuwa sina sura.
Kwa hivyo Yunus akaamua atoroke. Unaona kosa analolifanya, eh? Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, wala takun kasahibil huti idh nada wa huwa makdhum fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin, kwa maana ya kuondoka bila ya kupewa idhini. Yunus aliondoka bila ya kupewa ruhusa ya kuondoka. Ndio maana Mtume Muhammad kapigwa mawe, kafanyiwa aliyofanyiwa, udhalilifu wote, lakini hakuondoka Maka mpaka alipoambiwa sasa nenda zako Madina, huu mji ushakuwa si salama tena kwako na haupendezi tena kwako, hama. Ndio akahama. Kwa hivyo wale walipata salama kwa sababu mtume wao aliondoka bila ya idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumeona katika sura nyingine wanapiga kura mpaka anatupwa katika maji, anamezwa na chewa, anakuja kutemwa ufukweni. Haya yote yalimfika Yunus alayhi salam. Ndiyo maana hichi cha kuondoka yeye bila ya idhini, wale sasa walipoona alichokisema Yunus, japo hatukuwa tunamkubali bwana yule ni mkweli, adhabu itakuja. Sasa wanamtafuta Yunusu, sie tushakuwa tayari kumwamini Mwenyezi Mungu na wewe utuongoze. Yunusu hayupo. Hii ndiyo sababu iliyowapelekea watu hawa wakaokoka wakati adhabu ishaelekezwa kuja kwao. Lakini hakuna kijiji wala mji wala mtu ambaye atakuja kuamini wakati wa adhabu inashuka, imani hiyo iweze kumsaidia. Nadhani tumefahamiana. Ndio anachokizungumza Mwenyezi Mungu, falaula kanat qarya, kwa nini kisiwepo kijiji amanati, kilichoamini, fanafaaha imanuha, kikanufaishwa na imani yake. Kama ingelikuwa imani inaweza kusaidia wakati wa kushuka adhabu. Illa qauma Yunus, ay ghaira qauma Yunus lamma amanu, wao walipoamini, kashafna anhum adhabul khizi, wao tuliwaondoshea adhabu ya udhalilifu, adhabu ya uduni, kuangamizwa. Jamani, Mungu atuhifadhi, ni udhalilifu, ni uduni. Fil hayati dunya, katika maisha yao ya ulimwengu. Ay lamma tabu anil kufri wa amanu billahi rafa'na anhumul adhaba almukhziya, tuliwaondoshea adhabu yenye kudhalilisha, almuhin fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin, tukawapa uhai wao wa kawaida na umri waliokadiriwa kuishi mpaka ukamaliza muda wao waliokadiriwa kuishi katika dunia. Na wakati huo tena Yunus amesharejea katika nchi, akaja akawaongoza watu wake katika ardhi ya Ninawa, katika miji ya Musul, katika nchi za Iraqi. Katika aya nyingine inayofanana na aya hii katika suratu Yunus hii anasema Mwenyezi Mungu, qul, sema, araaitum, ebu nipeni habari, nipeni habari, in atakum adhabuhu bayatan au nahara, ikiwajilieni adhabu ya Allah wakati wa usiku au ikawajilieni adhabu ya Allah wakati wa mchana. Madha yastaajilu minhu almujrimun, wanajua nini wanachokiharakia waovu? Ile kudai kama adhabu ni kweli, faanzil alaina kisafan mina samaa, wanachokiharakia wanakijua. Madha yastaajilu minhu almujrimun. Allah anaendelea anasema, athamma idha ma waqaa amantum bihi, hivyo huko itakapotuka hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu Ndiyo mtakuwa mnaamini kweli adhabu hiyo? Na wakati huo hata mkiamini mtaulizwa, alana, imani yenyewe hivi sasa, wakad kuntum bihi tastaajilun, mulikuwa mkiharakia nyinyi adhabu hii. Sasa tena mnasemaje? Hata mkisema tumeamini, faida yake nini? Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inayofata kama kwamba anamwambia mtume wake, punguza spidi, punguza spidi katika da'wa. Aya imekuja kumsifu Bwana Mtume, laqad jaakum rasulun min anfasikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Harisun, Mtume alikuwa na pupa, ana pupa ya kutaka ummati wake asibakie mmoja asiyekuwa mtu wa tauhidi, asibakie mmoja atakaye kwenda katika jahannam. Alikuwa na pupa hilo Bwana Mtume. Kama lugha ya leo ungesema halali, anakesha, ana huku na kule kwa ajili ya kutaka sisi tuijue kalima kama wanavyosema watu wa tablighi. Ndiyo Mungu anamwambia mtume wake, walau shaa rabbuka, kama angelitaka Mola wako kwa kutumia uwezo na fosi na nguvu alizonazo, la amana man fil ardi kulluhum jamia, wangeliamini watu wote. Mungu hakutaka watu waamini kwa mabavu. Angelitaka sisi tuwe kwa imani yake kwa mabavu, hakuna angelibaki. Lakini Mungu anataka imani ya khiari, baada ya dalili alizozileta na hoja alizozileta, wewe ukubali kuwa la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah. Unakubali hivyo kwa dalili, sio kwa kiboko mkononi. Hataki Mwenyezi Mungu kuwafanya watu waamini kwa kiboko mkononi. Ndio maana akamwambia innama anta mundhiru man ya, anamwambiaje? Fadhakir fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitiri, si kazi yako uwalazimishe watu. Illa man tawalla wa kafara, isipokuwa yale mawaidha utakayompa mtu akaamua mtu kuyaona hayana maana, huyo mtu huyo fayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbar. Lakini Mungu hataki wewe uamini kwa mabavu, ndo anamwambia mtume wake, wala ushaa rabbuka, angelitaka Mola wako, la amana man fil ardi kulluhum jamia, wote wangeliamini. Ai lau arada Allahu la amana nnasu jamia walakin lam yashaa dhalika likaunihi mukhalifan lilhikma. Kuaminishwa kwa mabavu kutakuwa kuna kwenda kinyume na hikma. Fa innahu ta'ala yuridu min ibadihi, Allah tabaraka anataka kutoka kwa waja wake imana al-ikhtiyari, anataka imani ya watu ya kuwa na khiari. Ndio akasema faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, huru. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Anasema hivyo, sisi tumemuongoza mwanadamu katika njia, imma shakiran, ima yeye mwenyewe apite njia ya kumshukuru Allah, au kafura. Alafu hakutuacha tu, akatwambia matokeo ya hizi njia mbili. Moja akatwambia inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira.
Njia moja hiyo. Njia ya pili akasema innal abrara yashrabuna min kaasin kana mizajuha, mpaka zile sifa zilizoendelea huko, aina yashrabu biha ibadullahi yufajiruna. Sasa wewe una khiari yako, unataka nini? Unataka kwenda kwa a'tadna lilkafirina salasila wa aghlala, au unataka kwenda innal abrara yashrabuna min ka'asin kana mizajuha? Uhuru ni wako. Hataki Mungu imani ya kukutenza nguvu. Kama hujaridhika kumuona Mungu ndio anayestahiki kuabudiwa, abudu unachotaka, utakiona tu cha moto. Abudu unachotaka. Ukiona mke wa nyumbani hatoshi, tafuta na machangudoa, waagize tu watu wa mabodaboda watakuletea, maana wao ndo wanaowajua. Umefahamu? Watele bodaboda, tumpige bodaboda, mwambie niletee mzigo, niko mahala fulani, utaletewa. Si utaki kutosheka? Mungu kasema illa ala azwajihim au ma malakat aimanuhum, hao huru. Hata ukitaka kulala hapo hapo ukafanya da kufanya tu. Azwajihim au ma malakat aimanuhum fa innahum ghairu malumin. Lakini anasema famani butagha waraa dhalika faulaika humul adun, atakayetaka kukidhi matamanio yake kinyume na mkewe, kinyume na mtumwa wake, huyo kapindukia mipaka aliyoiweka Mungu. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama. Tunakwenda pamoja eh? Walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum ajma'in afa anta tukrihu nnasa, kwa nini wewe unawalazimisha watu? Imekuja kama kwa njia ya suala eh? Afa anta tukrihu nnasa, hivi wewe ndio utawalazimisha watu watakubali? Ndio watakuelewa? Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, ili wawe waumini. Afa anta ya Muhammad tukrihu nnasa ala liman watadtaruhum, utawalazimisha ila dukhuli fi din. Laisa dhalika ilaika, hilo sio lako, sio kazi yako kuwalazimisha watu. Wal aya, na aya hii kimsingi tasliyatun lahu, imekuja kumliwaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watarwihun liqalbihi, na kuuburudisha moyo wake Bwana Mtume, mimma kana yahrisu alaihi min imanihim, kwa sababu Mtume alikuwa na pupa ya kutaka umma wake hakuna anayekwenda motoni hata mmoja. Ndio pupa aliyokuwa nayo Bwana Mtume. Aya ya mwisho, wama kana linafsin an tu'mina, na hakuna mtu yoyote atakayeingia katika imani kwa utashi wake yeye, illa biidhnillahi, isipokuwa mpaka Allah subhana. Hapa Mungu anatufahamisha kwamba wewe huwezi ukataka kitu ukafanikiwa isipokuwa utake auni na msaada kutoka kwa Allah. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Huwezi kutaka kitu kikafanikiwa mpaka Mwenyezi Mungu atie nguvu zake hapo. Kwa hivyo ndo anasema subhana katika aya hiyo, wama kana linafsin an tu'mina illa biidhnillah wayaj'alu rijsa ala alladhina la yaqilun. Mwenyezi Mungu anasema ataifanya adhabu yake, ataijaalia adhabu yake ala alladhina, kwa wale watu ambao kwamba la yaqiluna, wasiokuwa na akili. Kutokuwa na akili sio hawasomi biology au hawasomi science Kutokuwa na akili sio hivyo, bali zile akili zao hawazitumilii katika kufika kumtambua Allah na kufanya yale aliyoyaamrisha Allah. Mungu anatuambia kutufahamisha watu wenye akili, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahar La ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha, sifa zao qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi thumma yaqulun rabbana ma khalaqta hadha batila Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma Allahumma faqihna fi ddin wa 'allimna ta'awila wat tafasir warzuqna ittibaa ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.